And I don't know if you also have that joy.
Papa wetu acheke tu. Aitike na amina na haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Papa ule haitike. Amen.
Amen.
Unapaswa kuwa na furaha. Leo ni siku ya furaha.
You have to be filled with joy. Today is a day for joy.
Bwana asifiwe sana. Ndani ya Penuel siku kama leo, mimi sijue kama itarudiaka tena.
In Penuel, a day like today, I don't know if this day will ever happen again.
Kutakuwa mafuraha zingine ya namna ingine, lakini leo ni siku ya furaha kubwa sana.
There will be other happiness and for other times, but today, it's a day for great joy.
Amen.
Amen.
Watu wengine biko nauliza leo kuko nini?
Many people are asking, what is there today?
Amen.
Amen.
Leo kuko jambo la ajabu ambaye Mungu ametutendea ndani ya Penuel.
Today there's a great or phenomenal thing that God has done in our There was a certain old man.
Kulikuwa mzee mmoja alikuwa na mwanamke saba.
He had 7 wives.
Mkufika siku ya kwanza, bibi wa kwanza anazaa.
Reaching on the first day, the first wife produced.
Siku ya pili mwingine anazaa.
The second day, the second wife produced.
Hadi mpaka siku ya saba.
Until to the seventh day.
Mzee anakuwa na furaha kama anakuwa na watoto, anataka kupumzika, anaingia msaba.
Now when this old man was filled with joy,
Anza kuona tu mtoto mmoja anaanza kufa.
thinking that he is going out to raise, and now after seeing every child one by one started dying.
Haleluya. Hadi wote wanafanya nini?
Until when they all died.
Ule mzee atakuwa dalili gani ya sikitiko atakuwa nayo?
Imagine the sorrow of this old man.
Anakuwa anajiuliza, watoto walizalika na magonjwa,
And he is asking himself, were these children were produced with sickness?
balibapa karoho, balibafanya nini?
Were they poisoned? What happened to these children?
Shida ni gani?
And what is the problem?
Haleluya.
Amen.
Mkwanza tu kulia akasema acha niombe tu Mungu.
Now start in his way to cry, he said, let me pray to God.
Mkuomba Mungu, mtoto mwana anaanza kufufuka.
Then he started singing.
Bwana asifiwe sana.
One by one, child starting to resurrect.
Sasa kama ni wewe Papa Prince utafanya nini?
If it was you, what would you do?
Amen.
Amen.
Papa Yeri wewe utafanya nini?
What could you do? Your children die and one by one start to resurrect.
Amen.
Amen.
Papa Yeri wewe utafanya je? Kama ni wewe tu.
If it's you, what would you do?
Asa utakata dance.
That they will dance.
Dance tu. Bwana asifiwe sana.
Only dance. Amen.
Ndio maana watu wengine wanaweza kusema mafete mPenuel inapasha kupita.
And that's why other people say,
Juu furaha iko nini? Mingi sana. Amen.
Amen.
Ni kusema tuko na bainvite d'honneur bakwetu kwa siku ya leo.
And it's to say we have special gates for us.
Amen.
Amen.
Hivi tutaanza kuwasimamisha polepole, wataanza kuya hapa mbele moja moja hadi wote mpaka kubaona.
And we are going to be bringing, welcoming one by one, one by one, until when you see all of them.
Amen.
Amen.
Kuna mtu wa kwanza
And the first person
ni mzee wa siku.
is the man of the day.
Amen.
Amen.
Nikusema hapa tunapokea haiko wote, pengine biko nakuya.
These people that we are welcoming, they are not all. And others are still coming.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na tutapokea tu pale ndani ya hapa penye kuwapa leo.
But we are going to welcome those within the one that are here today.
Amen.
Amen.
Hivi tutaanza kupokea mzee wa siku
We are going to welcome man of the day.
ni Papa Mbenge.
It's Papa Mbenge.
Karibu Papa. Amen.
Amen.
Haiko peke yake.
He's not alone.
Iko na sijue kama Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nyama ya nyama yake, naye si mwingine ni Mama Fongola.
Flesh of his flesh is none rather than his Mama Fongola.
Karibu Mama Fongola. Amen. Siku tulipokea huyu mama hapa mkanisa, nikasema mambo yote nafanya
The day we welcome this mother in the church,
Hapana, tumikisho wake tuna akili yake ya kibinadamu. Haleluya.
Amen.
Haiko peke yake.
Is not alone.
Nyuma yake kuna mwolongo wa watoto.
And behind him there's a queue of children.
Amen. Utabakia hapa shuka bataenea.
I don't know if you are going to
Karibu uzao wa Papa Mbenge na Mama Fokolo. Karibu sana. Tunawaalika. Amen.
Amen.
Unaona uzao ulikufa.
You are seeing the children that died.
Kisha Papa Eric alikuwa ananiambia Papa bibane basi tu ya nini vile. Haleluya.
Amen.
Mie tafurahi na wewe tutafurahi pamoja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sio peke yake.
He's not alone.
Vile vile tulipokea mwalimu mkubwa naye si mwingine.
We also received a great teacher.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni Papa Serge, karibu.
It's Papa Serge.
Amen.
Amen.
Haiko peke yake.
He's not alone.
Vile vile iko na mke wake.
He is together with the wife, and she's none rather than is my own mother.
Naye si mwingine ni mama yangu mipeke, Mama Esther Bora. Karibu mamangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hatuchoke pale.
We are not done.
Nyuma yao kuko watoto tele.
Also, behind them, there are a lot of children.
Amen.
Amen.
Munawaza mnaona Sostene kila siku anapika ngoma hapa watu wanafurahi.
As you see, Sostene
Sasa kwa nini bale watoto na kesho hawezi kupika ngoma na wao furahi? Ambaye tulikuwa tulishawapoteza. Amen.
Amen.
Okay, uzao wa Papa Serge na Mama Bora, karibu tunawalika. Walikuja, yuko hapa. Watafika. Amen. Leo utaona kama Makatoliki inaendelea, Waislamu wanaendelea, ni a partir ya watoto.
If today you see,
Wakati wanakuwa na ideolojia ya kanisa Katolika au Waislamu, ndio maana hapo maevangelization walishakamaliza.
when you see these people with the ideology of the religion, that's when they finish everything.
Amen.
Amen.
Tunaendelea vile vile.
We continue.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Vile vile tulipokea Mama Wivine Kamwanya.
We also received Mama Wivine.
Karibu sana mama. Amen.
Amen.
Haiko peke yake, na yeye vile vile ana kinyume yake, ni kanisa mzima.
And she's not alone. He also has the whole church.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini leo alikuwa tuna Mama Sabrina pia kuangalia kuchungulia.
Just came to.
Ajue kama mambo iko namna gani. Karibu Mama Sabrina. Amen. Huku garsomo huko babako yake na la. Sikia wangu wakiana mnanipa mang'ombe na bapatia na. Amen.
Amen.
Unapenda tu kuchate na Facebook matiki mupate makazi. Amen.
Amen.
Hatuyaishia pale.
Not
Vile vile tulipokea mzee wa siku, Mzee Ngongo.
We also received man of the day, Mzee Ngongo.
Amen.
Amen.
Karibu sana mzee. Amen.
Amen.
Mzee wa siku huyu haiko peke yake.
He's not alone.
Utamuona tu vile nyuma yake kuko watu mwolongo.
If you see him like that, there are people behind him.
Amen.
Amen.
Tunaendelea kupokea.
We continue welcoming.
Vile vile tutapokea Papa Wile.
We're going to welcome Papa William.
Karibu sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Muniambie mjitie pali yangu.
Put yourself in my shoes.
Namna gani naweza kukosa kufurahi?
How will I lack to celebrate?
Amen.
Amen.
Ndio maana mutatuvumilia,
And that's why you're going to bear with us.
tutapita mu maseremoni kidogo kidogo, japokuwa itakuwa kubapondea muda,
We are going to pass through small ceremonies,
lakini inapaswa ifanyike.
but it has to be done.
Amen.
Amen.
Seremoni ya kwanza
The first ceremony,
tutaomba wapakaliwa mafuta,
we are going to beseech the anointed.
watazunguka huu uzao,
They are going to surround this general.
batabaombea Mungu, Mungu awapiganie, awashindie,
They are going to pray to God, God to fight for them, to conquer for them, also to protect them from all enemies.
awafichike na maadui yote ambao watafungua midomo au kinywa kwa ajili ya kuwatafutia mabaya, basi Mungu mwenyewe apate kuwakinga.
Those who will open their mouth or their mouth for looking for trouble, but God should protect them.
Karibu kumaombi. Amen. Itakuwa etape ya kwanza, batatuma wimbo, baadaye tutawaombea, tutawazunguruka. Na baada ya vile, Bwana asifiwe sana. Unaona mzazi mwingine anapataka laana ya batoto. Alizala batoto, anabaacha mubarabara, batoto banakuwa naenda nahangaika, wengine banakuwa bashege, wengine banakuwa bamalaya, biko nasononeka juu ya mzazi.
Other parents receive the curse for the children. You produce children and you leave them on the streets and they start loitering around, they become thieves, others become prostitutes, and they are.
Utakuta maisha haitaendelea.
And you find that the parents' life won't continue because of the parents.
Amen. Baada ya pale, na hapo wataniombea mie, unitoshe ile malaana yote walikuwa walishaniweka.
And after that, and also after that, they will pray for you, also to remove all the curses they had put on you.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basemapo mie maana yake banaombea Penuel.
If they talk about Papa, they pray for Penuel.
Amen. Unaona mtoto kai kunaenda anateseka, sasa ule baba
When a parent is suffering, a child is suffering,
ulizala tu ananyacha mubarabara, unajua ni laana ngapi?
you say, that father produced me and he left me on the street.
Amen.
You know what kind of curse is that?
Okay, karibu kwa wimbo.
Uwalinde na kuwachunga muhatari zote. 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 Mungu wangu we, uwalinde na kuwachunga muhatari zote. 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 Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu, uwalinde na kuwachunga muhatari zote. Yesu wangu,
Mfalme wa Israeli. Basi kwa mkono wako na kwa kazi ambayo umeyafanya kwa ajili yao, uendelee pia kuwalinda na kuwachunga, mfalme wa Israeli, kuwapigania na hatari yoyote, ili peke yako, mfalme wa Israeli, japo simba ama peke yako mnyama mkali na kunyosha makucha kwa ajili ya kupata kumponya, asiwapate kamwe, mfalme wa amani, akiwa basi katika mabawa ya tai. Moto wa Mtakatifu waliopita katika Israeli na wapate kuwaficha mbali na kuwashindia na hatari yoyote, ili wasimamishe, mfalme wa amani, na kuwaweka katika kivuli chako kitakatifu, sifa na shukrani zinapata kuwa ni yako, mfalme wa amani. Ee Mungu wa kuficha yale utakapolisikia peke yako, mfalme wetu, najua peke yako utapata kuwaficha na utapata kuwafunika, mfalme wa Israeli, na kivuli chako kitakatifu, mfalme wa amani. Ni katika uwezo na pumzi ya Roho Mtakatifu tunaomba hivi.
Amen. Étape ya pili, mwe mtageuka sasa, mtaniombea ili malaana yote, ili mashutumu yote ambayo mlikuwa nayo, sikitiko ambayo ilikuwa nafanya Penuel isiendelee. Bwana asifiwe sana. Mtoto hawezi kuitika wengine biko nakula, wengine hawakuwa. Bwana asifiwe sana. Basi kupitia Mungu wetu kwa siku ya leo na saa ya leo, Bwana asifiwe sana. Ni wakati wa kuomba na kuniombea na mimi mzazi wenu, ili Mungu apate kunirehemu na arehemu Penuel, ili tuendelee mbele, hii kazi ifike mwisho, mpate uzima wa milele, mpate. Karibu kwa maombi.
Ee Muumba wa mbingu na dunia, Mtakatifu, mfalme wa wafalme, ninajua kwamba hakuna kisichowezekana machoni pako, kwa maana ni wewe umependa siku ya leo ipate kuonekana na ikuwe hivyo. Kwa hiyo Mungu mtakatifu, ninajua kwamba katika kinywa mnatoka baraka na katika kinywa mnatoka laana. Kumbe Mungu mtakatifu, kama maandiko yanavyosema, ulimi ni nyama mdogo, lakini unaweza ukaua. Kwa hiyo Mungu mtakatifu, kwa maneno yote Mungu mtakatifu yaliyotoka katika vinywa, maneno mabaya Mungu mtakatifu kuhusu Station Penuel ama kuhusu mtume, tunakwenda kuonyesha ya kwamba Mungu msafishaji ni wewe Mungu mtakatifu. Basi ondoa maneno machafu, ondoa laana yote, ili utukufu wako Mungu mtakatifu na kazi yako ipate kuonekana. Kwa hiyo Mungu mtakatifu, inua mtume na kazi ipate kuendelea hadi kufika utimilifu. Siku ile Mungu mtakatifu atatukumbatia katika kifua chake, na sisi tutaonekana kuwa watu mbele yako. Basi Mungu mtakatifu, ninajua ya kwamba hakuna kisichokuwa na mwisho, maana chote kenye mwanzo lazima kiwe na mwisho. Kwa hiyo Mungu mtakatifu, asante kwa kutuunganisha tena kwa siku ya leo, ili kazi yako ipate kuonekana. Basi machache, e mfalme, na nguvu ishuke katika mji huu wa Kampala na katika Station Penuel, ipite mjina lako lililobarikiwa. Amen.
Amen. Ndugu yangu atarudia, wazee watabakia, na mtarudia, tutapita mwetape ingine. Bwana asifiwe sana. Nikusema tunapita mwetape ya mwisho, nikusema hatuwezi kuwa by reconnaissant kupitia kazi komite. Bwana asifiwe sana, ambaye tunapigana nao usiku na mchana, comité général, comité ya bamama, comité ya jeunesse, batakaribia hapa, bazee bapate kutuombea Mungu, batutie nguvu ili tusianguke na mzigo, tuendelee hadi kufikisha hii mzigo mwisho, kwa sababu kama mungekuwa baregevu kama leo hatungekuwa hapa kisitu. Amen. Karibu komite. Tanisaidia kwanza, kutakuwa na kiemo magrupe komite ya kuye batukamate foto na komite na niko nahusika na mafoto kule, kamate kwa foto na komite. Okay, merci. Iko nitasogea pembeni kidogo, tunaita komite ya bamama. Karibu bamama Penuel.
Mama wani batu tatu. Mko ine. Mama Maua tunakuchunga huko. Karibu ku komite. Amen. Utasogea pembeni, tunaita komite ya jeunesse. Karibu. Okay. Amen. Okay, tuingie sasa, baze batuombe Mungu.
Mungu wangu, Mungu wangu,
Mungu wa ulimwengu wote,
Mungu wangu, Mungu wangu,
Mungu wa ulimwengu wote, Mungu wa wenye uhai na wasio uhai, Mungu wa wenye uhai na wasio uhai,
Tuma Mungu, Mungu wangu,
Mungu wa ulimwengu wote,
Tuma Mungu, Mungu wangu,
Mungu wa ulimwengu wote, Mungu wa wenye uhai na wasio uhai, Mungu wa wenye uhai na wasio uhai.
Mfalume Yesu wangu, mwana wa Mungu.
Yesu wa ulimwengu wote,
Yesu wangu, mwana wa Mungu.
Yesu wa ulimwengu wote, Yesu wa wasafiria na wasiosafiri, Yesu wa wasafiria na wasiosafiri,
Yesu mukamate, Yesu mukamate. Yesu wangu, mwana wa Mungu.
Yesu wa ulimwengu wote,
Oh, Yesu wangu, mwana wa Mungu.
Yesu wa ulimwengu wote, Yesu wa wasafiria na wasiosafiri, Yesu wa wasafiria na wasiosafiri,
Yesu mukamate, Yesu mukamate. Oh, mwema, mwana wa Mungu.
wa ulimwengu wote,
Oh, mwema, asili ya Mungu.
Roho ulimwengu wote, Roho wenye magonjwa na wasio magonjwa, Roho wenye magonjwa na wasio magonjwa,
Oh, mwema, asili ya Baba.
Roho ulimwengu wote,
Oh, mwema, asili ya Mungu.
Roho ulimwengu wote, Roho wenye magonjwa na wasio magonjwa, Roho wenye magonjwa na wasio wagonjwa, Roho wenye magonjwa na wasio wagonjwa, Roho wenye magonjwa na wasio wagonjwa, Roho wenye magonjwa na wasio wagonjwa.
Asante mchungaji fanya kazi kwa sababu ni watoto kwa uzao wa watoto ambao peke yako Baba, watoto wako ambao peke yako Vita na heshima, ili peke yako kazi yako waliamini katika ulegevu, lakini wakembaki katika nguvu, ili peke yako Mfalme Israeli, hadi wakifikisha mahali pa kwenda na kazi yako ifikie mwisho. Mfalme Israeli, sifa na shukrani kwa yako Bwana wa Bwana. Basi peke yako Mungu wetu, tunajua peke yako simamisha mtoto mmoja kwa mmoja, wakamate kwa mikono miwili Mfalme Israeli, upate kuwa pamoja nao na wavike kofia ya wokovu, itakuwa sifa na shukrani. Basi Baba, tunasikia tunataka peke yako Mfalme Israeli, na upate kusimamisha watu wako na kuwajaza nguvu, uwezo na mamlaka ya utukufu wako.
Amen. Amen. Basi mtabakia, mtarudia. Wazee watabakia. Vile vile tuna habari ya furaha kunyumba ya Papa Prince na Mama Florence, tulipata mtoto mzaliwa. Karibu sana. Karibu Mama Florence, karibu. Amen. Hivi karibu, natupatia jina mtoto au mama ndio anajuaka jina. Okay.
Jambo tena watoto wa Mungu. Jina mtoto anaitwa Kelvin. Kelvin. Ya, tunashukuru sana kwa hatua ya, tunashukuru sana kwa hatua maombi na zaidi kwa kutuunga mkono. Tunaishi sehemu ya Jinja na hiyo sehemu Wakongomani ni wadogo zaidi, na kupata mzazi wa kukusaidia sio rahisi kweli kweli. Nilipiga simu kwa baba akanitumia mama. Ninashukuru Mungu, ninaprofite tu hiyo occasion ni kwa kuwa kuna jambo lingine nzuri ni Mungu alinitendea. Kwa wiki iliyopita Mungu aliniokoa katika shida ya kuenda jela. Hiyo ilikuwa ni shida nilianguka tu. Kuna mahali nilipopata kiwanja hapo sehemu ya Jinja tukajenga. Kuna santrale tulikuwa bado tujafunika kidogo kwa hii mfuniko ya mwisho. Basi mtoto wa jirani akakuja akashota maji akaenda chezea hapo. Hiyo sehemu tulikuwa tukifunika iko na mbao pamoja na mabri, akampigia simu lakini msaada ilifanyika ni wenzake watoto ndio wakamtoa ndani, ila haikuwa rahisi kwa mgeni kama vile Mkongomani. Hiyo ajali ilikuwa sio rahisi kweli. Nashukuru kwa maombi, hata kama tuko mbali huko Jinja, lakini maombi yenu inafika.
Karibu kwa maombi.
Wote kwanza
Unaweza rudia. Amen. Amen.
Amen.
Wazee mnaweza rudia.
Hivi tutatuma wimbo moja, Bwana asifiwe sana.
After one song, after this song,
Badala ile wimbo moja, kanisa mzima sisi wote tutasimama, tutashukuru Mungu.
the whole church will stand up and thank God.
Ndege za mbingu mupasheni habari mu watu.